Kwa majina naitwa Morris Ngoroe, ni mwelimishaji wa wapiga kura kwa ajili ya uchaguzi ujao wa serikali za mitaa. Basi nataka kusema kwamba ni mahusiano kati ya kupiga kura na maendeleo katika jamii. Naweza sema kwamba kupiga kura na maendeleo katika jamii vina mahusiano moja kwa moja, kwa sababu kura huwa ndio inaamua kwamba nani awe kiongozi wa wananchi kwa mustakabali wa maisha ya wananchi. Na ukumbuke kwamba kupiga kura, wananchi kupiga kura ni kitendo cha kumwezesha mtu kumpa mawazo yao yote kwa ajili ya mustakabali wa kutatua changamoto, kero za kwao. Kwa kupiga kura kunakuwa na mahusiano, kwa sababu tayari pale unapopiga kura ukashindwa kumchagua mtu ambaye ni mzuri kwa mustakabali wa jamii, utajikuta unakosa maendeleo. Lakini pale unapopiga kura, unapokuwa na mwamko wa kwenda kupiga kura, mwisho wa siku unamchagua kiongozi ambaye atakuwa mwakilishi wa mawazo yenu na changamoto zenu zinazowakabili katika jamii. Kwa hiyo tunaweza tukaona kwamba tayari wananchi tuhamasike, tuamke kwa pamoja, twende tukapige kura. Kwa sababu bila kupiga kura hatuwezi kupata maendeleo, kwa sababu utajikuta anapatikana kiongozi ambaye sio kiongozi wa wananchi, ambaye sio mtu mwenye nia njema ya kutengeneza maendeleo ya wananchi. Kwa hiyo ndugu zanguni wananchi, tujitahidi, tuhamasishane, twende tukapige kura. Ili sasa maendeleo, ili tupate maendeleo ni pale tutakapo tumemtuma kiongozi ambaye ni mzuri wa kuwasilisha hoja zetu, kero zetu, ili mwisho wa siku tuweze kupata maendeleo.